Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Siku ya kesho ni siku muhimu sana kwetu. Tutakuwa na kongamano la wajane hapa Arusha, St. Stephen Ngarenaro. Kwa hiyo tunakukaribisha tena. Uliye mjane unaweza kufika. Tuna uzinduzi wa kitabu chenye kichwa kinachoeleza mjane, neno na muujiza. Ni kitabu muhimu na maalum kilichobeba ujumbe wa neno la Mungu kwa wajane wote, na kitagawiwa bure kwa wale watakaohudhuria katika kongamano hilo. Kwa hiyo kama unayo nafasi, kwa kuwa ni siku ya sikukuu, ofisi hazitakuwa wazi siku ya kesho, ofisi nyingi hazitakuwa wazi, basi tukukaribisha ujumuike pamoja nasi ili neema ya Mungu idhihirike kwako. Lakini pia unaweza kutuunganisha kama wewe sio mjane, tuunganishe na mjane yoyote unayemfahamu, muelekeze mahali tunapoabudu siku hiyo, ili na yeye aje ajumuike pamoja nasi. Tutakuwa na session za maombi na session ya neno la Mungu na Baba Askofu Stanley Hotai wa kanisa la Anglican Diocese ya Mount Kilimanjaro atahudumu siku hiyo na kutuzindulia kitabu. Kwa hiyo nikukaribishe, ni siku ya pekee na ya baraka sana ambayo itajenga na kubadilisha maisha ya wajane wengi watakaohudhuria siku hiyo. Na tunapoendelea na somo letu siku ya leo, tutatafakari kutoka katika Injili ya Luka sura ya 7. Injili ya Luka sura ya 7. Na tutasoma aya ya kwanza hadi ya 7. Kabla tujasoma tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Tunasema asante kwa wema wako mwingi ambao unaufunika kwenye maisha yetu. Karibu muhudumie ndugu huyu anayetenga muda kusikiliza neno lako. Ukabadilishe mwenendo, ukabadilishe fikra, ukabadilishe imani yake ikawe ni imani thabiti na maradufu. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekwambia kwamba nakusomea kutoka katika Injili ya Luka sura ya 7, nitasoma aya ya kwanza hadi ya 7. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wako atapona. Na mtumwa wangu atapona. Jambo hili ni jambo muhimu sana kujifunza. Tumeangalia habari ya mama Mkananayo, habari ya mama aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, na aliposikia habari za Yesu kuna vitu vipya vilizaliwa ndani yake, akaanza kujitengenezea maamuzi mapya ya mabadiliko ya maisha. Lakini pia tunamuona towashi wa Kushi, tumemjadili siku ya jana. Aliposikia habari za Yesu, moyo wake unageuzwa na kuwa na imani na Yesu Kristo, na yeye mwenyewe anasema nimeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kile alichokisikia kuhusu Yesu Kristo kilileta mabadiliko ndani yake. Na leo tunaangalia msingi huu wa tatu ambao tunauweka katika somo hili. Anasema huyu akida alikuwa na mtumwa, na huyu mtumwa alikuwa ni mgonjwa. Biblia inapotumia neno hawezi katika aya ya pili, anasema mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, manake alikuwa anaumwa karibia na kufa. Na huyu akida alimpenda sana mtumwa wake, pengine alikuwa ni mtiifu, pengine alifanya kazi zake kwa bidii. Kwa hiyo moyo wa akida ukampenda yule mtumwa. Sasa katika kuhangaika kwake kutafuta namna ya kumponya, anakutana na watu wanaomwambia au wanaomsikilizisha habari za Yesu. Ndipo katika aya tatu tunaambiwa aliposikia habari za Yesu alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Sasa ukibeba sentensi yote ndio utaelewa walikuwa wanamsikizisha habari gani.
Kwa vyovyote walikuwa wanamwambia Yesu anaweza kuponya, kwa sababu anaunganisha udhaifu wa mtumwa wake, ugonjwa wa mtumwa wake na kumwomba Yesu aje amponye. Kwa hiyo alisikilizishwa habari kwenye masikio yake ambayo inamwambia kwamba Yesu Kristo ni tabibu wa ajabu, anaweza kuponya hata kama yuko mbali. Kwa sababu tukitiririka hapo chini tunaona anasema si stahili yangu uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa hiyo alielewa kwa upana kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna uweza mkubwa sana ambao unaweza kuponya kutoka kwenye kinywa chake, akisema neno linatimia. Ufahamu na uelewa wa huyu akida ni wa tofauti na ni mkubwa. Unatoka wapi? Unatoka kwenye habari alizozisikia. Alisikia habari ambazo zilimtengenezea uhakika kwamba Yesu Kristo akisema neno lolote, hata kama yuko nje ya nyumba, hajamgusa mgonjwa, hajamshika mgonjwa, atapona. Sasa na wewe kuna habari ambazo Mungu amekuandalia kusikia kupitia somo hili. Mungu amekuandalia kusikia mambo mengi sana kuhusu Yesu Kristo ambayo yametendeka na yameandikwa. Tutayatafakari pamoja, na katika hayo yote Mungu amelenga kugeuza na kubadilisha maisha yako. Mungu amelenga kuleta uponyaji kwenye maisha yako. Mungu amelenga kuachilia uzima kwenye maisha yako. Kama ambavyo unaambiwa akida huyu ya kwamba aliposikia habari za Yesu akaona ni vyema nimuite huyu tabibu wa ajabu aje aniponyee mgonjwa wangu. Yawezekana kama akida, kwa sababu ni mkubwa wa kikosi, alikuwa tayari ameshafanya jitihada nyingine nyingi za kuhakikisha mtumwa aliyempenda anakuwa mzima. Pengine alitafuta matabibu wa kawaida, lakini akaambiwa habari za tabibu wa tofauti, tabibu aponyaye kwa namna ya ajabu, tabibu atendaye miujiza kwa namna ya ajabu. Akaona ni vyema ni watume wazee waniitie mtu huyu. Kwa kweli aliamua kuwatuma wazee kwa sababu yeye alikuwa ni Mrumi na walikuwa hawachangamani wakati huo. Kwa hiyo wazee wa Wayahudi wakaenda kumweleza Yesu matendo yake yalivyo, akamwambia amestahili mtu huyu umtendee neno hili kwa sababu analipenda taifa letu, ametujengea na mahali pa kuabudu. Kwa hiyo kile alichokifanya kikampa uhalali wa kusogea mbele za Mungu na kuomba hiyo nafasi ya uponyaji. Lakini sababu hasa iliyompelekea huko ni habari aliyoisikia. Kuna mambo ambayo ukiyasikia kwenye masikio yako yatakuinua kutoka ulipo uende mahali pengine, yataikuza imani yako kwenda juu zaidi. Ukisikia kikamilifu habari za Yesu, ukajua uweza wake ulivyo, ukajua namna anavyotenda kazi, ukajua jina lake lilivyo na nguvu, ukajua neno lake lilivyo na nguvu, ukajua namna ambavyo ametutetea, ambavyo amekufa kwa ajili yetu na kutuondolea dhambi, hutaendelea kukaa tena kwenye kifungo, maana utakuwa umetambua lile ambalo Bwana amekutendea ili uwe huru. Kuna watu wengi wanaishi kwenye vifungo na mateso ni kwa sababu hawaelewi na hawafahamu kikamilifu habari za Yesu. Nami ninamuomba sana Mungu atumie kinywa changu hiki kuzinena habari za Yesu Kristo kikamilifu kadri tunavyoendelea na somo hili, ili pale ambapo Mungu amekusudia uinuliwe upate kuinuliwa, na pale ambapo Mungu amekusudia usonge mbele upate kusonga mbele, mahali ambapo Mungu amekusudia upokee uponyaji upokee uponyaji, na neema yake itakuwa juu yetu. Kadri ninavyoendelea kufundisha, Mungu ataendelea kusema na moyo wako kwa namna ya ajabu mno, na italeta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako kuliko ilivyowahi kutokea kabla. Utamfahamu Yesu kikamilifu na utajua namna ya kutumia jina la Yesu Kristo, utajua namna ya kuliita jina lake, utajua vile ambavyo yeye amekufa kwa ajili yako, amejitoa kwa ajili yako, ili usiendelee kupita tena kwenye mateso na taabu za ulimwengu huu. Usimame kuwa mshindi, usimame kuwa hodari, usimame kuwa imara, na vita zote zinazokujia upate kuzishinda kwa jina lake, na ndiyo hicho ambacho Mungu amekikusudia ukipate ndani yako. Uendelee kutega sikio tunapoendelea na vipande vinavyofuata. Wiki hii ni wiki yetu ya kuweka utangulizi kama ambavyo tunafanya, na wiki ijayo tutaanza kuchambua jina la Yesu na namna gani tunalitumia na habari nyingine kadri Mungu atakavyokuwa anatuelekeza. Nilikwambia viko vitu tofauti 10 vya kujifunza katika somo hili. Mungu akutie nguvu na uwe na siku yenye baraka.